Mtazamaji, ikiwa klabu ya Dar es Salaam Young African ipo katika kuendelea kuimarisha kikosi chao kwa ajili ya msimu ujao wa 2024-25 na hatimaye leo hii imeweza kumtambulisha Jean Othos Baleke aliyewahi kutumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kama mshambuliaji mpya. Sasa wakati uongozi wa Yanga na peji mbalimbali za Yanga zikiwa zina watu wengi wanasubiria kuona Yanga wakiposti ujio wa striker mpya Jean Othos Baleke kutokea pale nchini Kongo. Jean Othos Baleke yeye mwenyewe akaona mambo yasiwe mengi na kujiposti yeye mwenyewe katika moja ya mtandao wake wa kijamii. Sasa mshambuliaji wa TP Mazembe Jean Othos Baleke ambaye alikuwa kwa mkopo kunako klabu ya Al Ittihad ya Libya amethibitisha kujiunga na Young African kama mchezaji mpya wa klabuni hapo kwa msimu ujao wa 2024-2025. Kupitia Insta story yake, Baleke ameposti picha akiwa ndani ya uzi wa Yanga, ikiwa ni taarifa ya moja ya chombo cha habari kilichothibitisha ujio wake hapo Jangwani. Nyota huyo anatarajiwa kutangazwa hivi karibuni na klabu hiyo baada ya kusitisha mkataba wake wa mkopo na miamba hiyo ya Libya na kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur, Malaysia. Sasa baada ya Baleke mwenyewe kuposti katika peji yake ya Instagram, moja ya shabiki lialia wa Simba MC Petit, Mkongomani MC Petiti, yeye akaweza kuposti kwenye peji yake ya Instagram na kuandika ujumbe mzito na akisema kuwa uto wamepanga kumtambulisha Baleke saa 8, yeye kajitambulisha saa 6, akaona wanachelewa. Anyway, all the best Master Nanga Ndeko Nanga ya Mboko, akiweka hashtag hapo ya Jean Othos Baleke baada ya kuweza kujiunga na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa hapa kwa ujio huu wa Jean Othos Baleke ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young African, je, Yanga wameramba dume na atakwenda kuwasaidia Jean Othos Baleke katika kikosi cha Dar es Salaam Young African ama la? Na mtazamaji, weka komenti yako hapo kuona kwamba ujio wa Jean Othos Baleke ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young African unakwenda kutoa kitu gani? Lakini ndani yake hapo kuna Prince Mpumelelo Dube ambaye tayari amesha saini katika kikosi cha Dar es Salaam Young African na tayari ameshaanza. Lakini kuna ingizo jipya Clatous Chota Chama ambaye naye miongoni mwa wachezaji ambao tayari wapo katika kikosi cha Dar es Salaam Young African. Lakini pia Stefan Zikie akiwa ameongeza kandarasi. Lakini hivi karibuni pia Dar es Salaam Young African siku ya jana waliweza kumtangaza Duke Abuya kutokea klabu ya Singida Black Stars. Kwa unaweza ukaona kwamba Yanga wanaendelea kuimarisha kikosi chao kwa kuongeza watu wengi zaidi katika kikosi cha Dar es Salaam Young African. Lakini pia lengo kubwa ni kuweza kufanya vizuri katika michuano mbalimbali ambayo wanakwenda kushiriki, ikiwepo na michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC, lakini bila kusahau michuano ambayo wanakwenda kushiriki pale nchini Afrika Kusini katika kikombe cha Toyota Cup pale nchini Afrika ya Kusini. Full Booster itakwenda pale nchini Afrika Kusini, na moja ya timu ambayo watacheza na Dar es Salaam Young Africa ni Kaizer Chiefs, ambao aliyekuwa kocha wa zamani wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa Nasreddine Nabi ndiye timu ambayo anainoa pale nchini Afrika ya Kusini. Je, kikosi cha Dar es Salaam Young Africa nini kinakwenda kufanya kwa msimu utakaoanza 24-25? Je, wataendeleza makali yao baada ya maigizo kadhaa katika kikosi cha Dar es Salaam Young African? Endelea kutazama chaneli hii, lakini pia usisahau kusubscribe na kucomment hapo ili mambo yawe mazuri kabisa. Mimi ni Geoffrey Moses Kalunduka, rais wa Nyakyusa TZ Tanzania, a boy from TKY. Enjoy sana kwa taarifa nzuri za michezo na nje ya boxi, mtazamaji.